Billnass.
Waza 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 waza.
Hilo ndio jina lako kabisa?
Hapana, mimi naitwa William Nicholas.
William Nicholas.
Yeah.
Kwa nini usingejiita Willy N kwa mfano?
Hata hivyo ilikuwa Will Nas.
Will Nas.
Yeah, baadaye kwa sababu Nas imetokana na Nicholas, yani A ya katikati, S za mwisho.
Okay. Ah, okay.
Lakini Bill nilikuja kuipata shule.
Mm.
Mwalimu wakati niko form 1, nakumbuka mwalimu wa biology alikuwa anasoma nature za majina, kama labda wewe unaitwa jina fulani na litafsiri kwa lugha nyingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikagundua William America huko ni Bill, Bill Clinton wala kina Bill Ana.
Yeah. Bill, yeah. Kweli.
Kwa hiyo alivyonipa hiyo mimi nikawaga siipendi.
Mm.
Unajua shule, kwa sababu shule unataniwa bili ya maji, bili ya umeme.
Okay.
Kwa hiyo ikawa Bill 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 Bill.
Okay.
Hadi watu ambao wanasoma nao darasa moja wakawa wanajua tu mimi naitwa Bill hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nikaongezea Billnass mwenyewe, lakini ikashika hivyo hivyo watu wakawa Billnass Billnass kwa sababu wenyewe walishazoea kuita Bill hivyo.
Okay. Okay. Mm.
Yeah.
Ulisoma shule gani?
Sekondari nisoma Oysterbay.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ulikuja kukutana vipi na TID?
TID nilikuwa naishi naye mitaa karibu kama mtaa mmoja vile, lakini kwa sababu alikuwa brother tayari star na umri pia amenizidi, kwa ilikuwa sio rahisi kuwa naye karibu, lakini alikuwa anafahamu tu kuna dogo mtaani hivi na hivi, unajua ananijua kama dogo tu mtaani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaja kuconnectiwa na brother yangu ambaye anaitwa Mchafu Chako ambaye nilikuwa naishi naye vizuri, kwa hiyo yeye ndo akaniunganisha na TID.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo TID makubaliano yalikuwa ni kukusaidia nini zaidi ama kukupa nini?
Mara ya kwanza kati tunakutana na TID ilikuwa kwanza kuhusu collaboration na Nazizi.
Mm. Oh,
Yaani tulienda kumuomba kwamba bwana, mimi mwenyewe nilikuwa na hamu hiyo ya kufanya kazi na Nazizi. Niliposikia Nazizi yuko Bongo nikasema dada mimi napenda sana. Alafu nilikuwa sijatoa bado wimbo.
yeah.
Atakubali kweli? Nikamwambia mimi na wimbo ambao naisha naweza kufanya na ikawa kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo TID ndo aliwekeza nguvu zaidi na yeye ndo alisaidia mpaka Nazizi akafanya kazi, na yeye akaja akamshawishi Mchafu kwamba bwana huyu Billnass ana talent, kwa anahitaji kusaidiwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo movement zote zile tunaanza kupeleka audio ya Raha redioni, kwenye TV interviews, TID akiwa na show ananitanguliza, yani alikuwa ananipa ile full support.
Mm. Okay.
Yeah.
Bado mko close kama
Yeah, TID ni mtu fulani yuko real, huwa ananisupport mimi hata nikiwa sipo.
Mm.
Hata saa nyingine anaweza akapelekewa deal maskani pale, labda mimi niko mkoani, lakini akasema katika list yangu na Billnass.
Okay.
Umeona, atanipigia bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Na hata akinipigia simu nikamwambia niko darasani, anambia da soma, anakata simu, ana respect ratiba zangu nini, mtu ambaye yuko hivyo.
Ah. Kwa hiyo uko shule bado?
Yeah, mimi niko shule, niko CBE pale.
Mm.
Nafanya degree ya procurement and supplies management mwaka wa pili.
Okay.
Yeah.
Unawezaje kuvimix vyote? Wanafahamu kuna wasanii wengi sana nikitaja list hapa walishindwa kumaliza.
Yeah.
Mm.
Na hata mimi kwa sababu bado sijamaliza, napambana nimalize, sio? Na naamini nitamaliza.
Okay. Lakini ni mziki yani.
Ni kitu kigumu sana. Kuna kitu sometimes kinaitwa opportunity cost, yani lazima uoanishe vitu viwili.
Yeah.
Unakuta huku unapigwa hapa kuna show inataka hela nzuri, alafu kesho una test darasani.
Yeah. Aha.
Umeona? Lakini test ya darasani inaweza ikawa hata max 10 au 15, lakini ni very, yani muhimu sana kwa sababu huwezi kuipata tena.
Ni muhimu sana. Mm.
Kwa hiyo sometimes inabidi uache hela ufuate shule, na sometimes inabidi nichelewe kutoa hata nyimbo kwa sababu ya shule, na kuna muda inabidi niko kwenye muziki, yani najaribu kuvipa nafasi vitu vyote.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini ni ngumu pia, sio rahisi hivyo. Ila uzuri kwamba elimu ambayo mimi nasoma ni elimu ya juu, kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi benki, kuna watu mimi nasoma na watu hadi wengine wanajeshi, polisi, na unajua wale wanakuwaga wanaenda kambini wapi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wana balance hivyo.
Yeah.
Kuna mtu mimi nishawahi kucheza naye, yeye alikuwa anacheza mpira. Nasoma naye, yeye anacheza mpira.
Mm.
Kwa hiyo mpira nao wanaendaga kambini.
Oh.
Kwa hiyo naye ilikuwa inampa shida kama mimi, lakini alikujaga akashindwa, ila mimi bado naendelea.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa TID ulikuwa ni tuite kama ni management fulani ama ilikuwa ni ile tu kama brother?
Mimi nilikuwa part ya Rada Entertainment.
Brother Entertainment.
Yeah, na tulikuwa tunafanya vitu vingi, umeona tulikuwa na mipango mingi ambayo kutokana tu na muda haikutimia, lakini ilikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi haupo.
Sasa hivi sipo toka official nimeanza kuzungumza sasa hivi, lakini toka mwezi wa 12 mkataba wetu si ulikuwa ushaisha.
Mm. Oh, ilikuwa official kabisa.
Yeah. Yeah.
Okay, so sasa hivi kwa nimeongea na Petit about kuuliza pia wewe uko kwenye management mpya ambayo inaitwaje?
LFLG, Living Fast, Living Good, hiyo ndo tuko tuna deal nayo sasa hivi.
Okay. Okay.
Ambapo kuna mpaka Nuhu Mziwanda, Petimano Kwache, sio?
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Style yako ya mziki unaielezea ni aina gani? Una rap kama kawa, lakini pia kuna Kama unaimba hivi, unajua eh?
Yeah, sasa hiyo style ndio inaitwa LFLG, living fast living good.
Yeah.
Yani kama utaki vyovyote ambavyo beat ipo unatakiwa unanata nayo, kwa sababu wimbo wangu wa Raha ilikuwa kama na tongue twist na nachana, na kuna kama some thought of reggae, na hata kwenye, lakini kwenye nyimbo zangu zote lazima kutakuwa na rhythm fulani hivi za reggae.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Mm. Kweli.
Hata ligi ndogo, yani lazima kuwe na melody kwenye hiko kitu unachofanya, hata kama una rap na nini, lakini kuna kuwa na melody.
Yeah.
Hiyo ndio LFLG. Sio.
Kuna wimbo kama kumbukumbu yangu nani iko sahihi. Kuna wimbo ulifanya na Blue au?
Nimewahi kufanya wimbo na Mr. Blue lakini haukuwahi kutoka kabisa, wala sikuwahi, yani kama umeupata nafasi ya kusikia ina maana uko deep sana. Ni wimbo ambao ulikuwepo studio kwa Mesen Selekta.
Mm.
Kuna wimbo nimefanya na Cannibal, kuna nyimbo ambazo nimefanya ziko studio tu ambazo labda mbeleni zinaweza zikatoka.
Na unazungumzia wimbo ambao ushatoa video, kuna mtu ulimshirikisha nadhani. Barnaba, yeah.
Barnaba nimewahi kufanya naye wimbo ukatoka, na ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza.
Yeah. Okay, bonge moja ngoma.
Ya, ule ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza na ndio video yangu ya kwanza ambao ulikuwa unaitwa Dem Gani.
Yeah. Okay. Yeah, bonge ngoma.
Na ni wimbo ambao hukufanya vyema, lakini ndio wimbo ambao umenipa ile Billnass ilitoka humo, umeona, kwa sababu yani style zote nilipata humo.
Mm. Oh yeah.
Umenipa picha ya game, ni wimbo ambao nauheshimu sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Wow, sio mimi tu ama sio sikio langu tu na nikikusikiliza kuna namna kama namsikia Godzilla pia. Amekuinspire jamaa ama itokea coincidence tu?
Hapana, mimi nimekuwa inspired na watu wengi wanaofanya muziki. Nimesikiza kina watu ambao mimi nimewasikiliza sana ni watu kama Juma Nature, Dully Sykes, Mariam Mangwea, J Mo, kizazi kile cha Bongo Records ndio nimekisikiza sana, wameniinspire kwa namna moja au nyingine.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Lakini sasa hizi nakuwa tunasikia sababu nishakuwa na muziki mingi kichwani, kwa sasa hivi nasikiliza tu jinsi ambavyo game ipo.
Okay.
Kwa hata kina Godzilla, kina nani nani ambao wakatikati hapa nilikuwa nasikiliza tu.
Mm. Okay.
Umeona, lakini sijakuwa deep sana na
Yeah. So hiyo swali linanifanya nikuulize kuhusiana na kile ninachokisikia kwamba Godzilla kama ana mind hivi ama kama kuna kitu ambacho hakiko sawa na wewe.
sijajua, lakini kwa yani kitu ambacho kikubwa ambacho wanafananisha ni kwamba style ambayo mimi natumia na rap na kuimba at the same time.
Mm. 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 Yeah, sure. Mm.
Bongo hakuna, sidhani kama kuna marapa wengine wanafanya.
Mm.
Umeona, kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hivyo
Darasa pia naona anafanya siku hizi sometimes.
siku hizi sometimes, lakini ni marapa wachache sana ambao wanafanya hiyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ile ndio inaleta mfananisho.
Mm.
Alafu pia yeye huwa anaweka Kiingereza na Kiswahili, na hiyo ndio mimi mara huwa nafanya, lakini mimi sijawahi kufanya kama mtu fulani, hapana.
Okay. Okay. Okay.
Ukipata bahati ya kukutana na producer yote mkubwa, anaweza kuambia Billnass ana taste yake tofauti kwenye huu muziki.
Mm. Okay. Mm.
Hata watu wadau wakubwa wa muziki wa zamani wamewahi kuniambia Billnass utafika mbali kwa sababu una kitu cha tofauti.
Mm. Sure.
Umeona? Kwa hiyo huo tofauti wangu ndio unafanya niwepo. Ningekuwa nafanana na mtu usingenisikia leo.
Mm.
Na ni ngumu sana unajua mtu kufanana na mtu at the same time kupenetrate wakati huyo mtu bado yuko hai na ngoma zake zinapigwa.
Ah, kabisa. Ngumu.
Ya, kwa hiyo ili mtu apenye lazima yule alokuwepo labda awe amefariki, na pia hata kama amefariki ngoma zake ziwe hazipigwi.
Mm. Mm.
Ya, lakini kama upo hai na ngoma zake zinapigwa ni ngumu sana. Huwezi kupita kwa sababu watu unajua mwanamuziki kila unapozidi kufanya unakuwa na mashabiki.
Mm.
Wengine ni ma DJ, wengine ni ma presenter, wengine haijalishi ni mbali kiasi gani lakini mashabiki wako.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna DJ anapenda Billnass, akitokea mtu mwingine anafanya kama Billnass hawezi kumcheza kwa sababu yeye tayari ni fan wangu mimi.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ugumu unakuwaga hapo, lakini kama akitokea mtu ana kitu cha tofauti ni rahisi sana kupita.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ushasikia lakini hiyo isha zila kwamba yeah.
Nasikia na naichukulia tu.
Okay.
Yeah. Unajua kila mtu anaweza kuzungumza namna ambavyo yeye anazungumza na kulingana na kiasi cha upeo wake.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, kuna nyimbo zako zina majina fulani hivi.
Yeah.
Ligi Ndogo, Chafu Pozi, unajua kwa nini wao unakuja na aina fulani ya title kwenye nini?
Yeah. Hiyo ni sanaa, ni part ya sanaa kwamba kama msanii lazima kuwe na ubunifu ndani ya kitu unachofanya, na ndio sanaa yenyewe.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unavyoamua kuita nyimbo kwa mfano Chafu Pozi au Ligi Ndogo, ina dem gani, inawezesha hata unaona kuna mimi nimepishana na madaladala, pikipiki zinaandikwa Chafu Pozi.
Mm.
Kwa hiyo sio lazima ndio nachezwa radio tu. Kuna ile street representative na nawakilisha vipi mitaa, watanitambua kwa namna moja nyingine hata nikifa leo kesho, kwamba inaweza ikawa nyimbo zichezwe, lakini utakutana na gari imeandikwa Ligi Ndogo utanikumbuka kwa namna hiyo, au utakutana na kitu kimeandikwa Chafu Pozi.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo naifanya kwa ajili ya mitaa, kwa sababu ni maneno ambayo mengine yapo ya Kiswahili, lakini jinsi ambavyo unaweza kuyaunganisha na kuyatengenezea maana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia ni kazi ya ziada, na ni namna ambavyo unaweza ukafanya pia ikaipa mileage muziki wako.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo ni ubunifu tu na ni kazi ya sanaa.
Okay. Sawa sawa.
Chafu Pozi ndio wimbo wako mpya sasa hivi, bonge moja ngoma, au sio?
Yeah. Nashukuru sana.
Na Mr. Titach kama amekupatia sana mwanangu.
Yeah, kutokana na mahusiano mazuri.
Mm.
Unajua producer unapofanya naye kazi mara ya kwanza anakuwa anakusoma, mara ya pili anaweza akaharibu kutokana na au akanini, lakini ukiona tumefanya vizuri ujue tuna mahusiano mazuri na kuna chemistry kati yangu mimi na yeye.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo utafanya naye sana.
Sana, yeah. Lakini mimi nimekuwa hata Mesen nilivyofanya naye ule wimbo na Nazira, watu walisema Mesen amekupendelea sana.
Yeah.
Ni kwa sababu tu tunahusianaga vizuri na watu, ma producer, watu wote ambao nadeal nao najitahidi kuwaheshimu kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukutana na bahati kama hiyo.
Okay.
Yeah.
So video inakuja?
Video inakuja next week na video iko tayari.
Oh.
Tunabana, tuna mambo, nimekuwa na tour nyingi, nasafiri sana, kwa nataka pia mimi mwenyewe nikitoa video niwepo, niweze kufanya interviews mbili tatu na nini.
Mm. Mm.
Lakini pia naangalia namna gani ya kuitoa kwa sababu ni video kubwa sana na ni nzuri.
Oh.
Kwa hiyo sitaki tu kuiachia ovyo ovyo.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa wana wanaopenda muziki.
Kikubwa watu wangu ni support. Video ya Chafu Pozi inakuja, recent track hiyo, au sio? Na inafanya poa na nimefanya kwa ajili yao, kwa watu wanaweza kuisupport na wakawahi mapema hata kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ambayo ni Billnass, B I L L N A S S. Una subscribe pale ili uwe wa kwanza kuiona hiyo video, au pia unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram @Billnass, B I L L N A S S, B I L 2 N S 2. Pale ukienda ukinifollow na hisi utakuwa wa kwanza kukutana na hiyo link, kwa sababu soon tu video inatoka. Kwa hiyo watu wajiunge na social network zangu, hata Twitter Bill_Nas, B I L L mstari chini N A S S. Kwa hiyo pale unaweza kupata vitu viwili vitatu na pia unaweza kunishauri, na nawapenda sana.